Bismillahi rahmani rahim. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'du. Ndugu zangu katika iman, karibuni sana katika kipindi chetu pendwa ambacho leo tutaangalia mambo mbalimbali ambayo ni muhimu sana. Leo tutakuja kueleza kitu kinachoitwa neema. Allah tabaraka wa taala mwanadamu alivyomuumba amemjaalia kuwa ana neema katika maisha yake. Neema ni nini? Neema huwa almauhiba allati wahabaha Allahu taala bitawfiqihi alayhi, ni aina fulani ya kipawa ambacho Allah tabaraka wa taala amempatia mwanadamu kwa taufiki yake. Na utakuta katika kuchukua mfano inaingia uhai, akili, pumzi, hivi vitu vyote ni neema. Lakini moja ya maana za neema ni uwezo ambao amepewa mwanadamu unaoweza kumuondoshea changamoto zake. Kama vile tukichukua mfano macho. Macho ni neema. Kwa hiyo macho yanaweza yakawa na uwezo wa kumuondoshea changamoto ya kuona. Kama alikuwa haoni, basi macho yanamsababisha awe anaona. Falaqlu yuathiru bin-ni'ma au falaqlu yuatharu bin-ni'ma, akili inaathirika sana kwa neema. Yani mwanadamu akili yake pale anapokuwa na neema, akili yake inaathiriwa sana na ile neema. Sasa fafistifsari etarjama, tukijaribu kuichambua vizuri tafsiri, mwanadamu anapokuwa na neema anahisi kwamba amekamilika, anahisi kwamba hana mapungufu. Lakini neema inapomuondoka, anapokosa neema, anahisi kwamba ana mapungufu. Sasa fanatijatu afkari, matokeo ya kumbukumbu zake yanakwenda katika kujiuliza, je, nani ambaye atanisaidia? Anamtafuta msaidizi. Kwa hiyo hapo ndo utakuta anamkumbuka Allah tabaraka wa taala. Hapo atamkumbuka mtu ambaye aliyomkosea, kwa sababu Allah hapo tena ndo atakuwa nani? Ndo msaidizi wake. Fussilat aya ya 51, Allah tabaraka wa taala anasema, wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibi wa idha massahu sharru fadhu du'ain 'arid. Pindipo tulipomneemesha mwanadamu tukampa neema mbalimbali, mwanadamu kawaida yake hujisahau, na neema ikimuondoka na kuwa ni mtu ambaye ana madua mengi. Ukisoma vitabu vya Allah tabaraka wa taala pamoja na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anaonesha kwamba mwanadamu akiwa na neema anaghafilika. Utamuona mtu amegombana na bosi wake, akaambiwa kwamba wewe nakufukuza kazi kwa sababu umenikera. Hapo mwanadamu hupagawa na kuanza sasa kuwatafuta maustadhi wamuombee dua, atazimimina Yasini hapo, atatafuta madua mbalimbali kama imani yake ndo ya kuungaunga, atawatafuta waganga wa kienyeji na matunguri na hivi na hivi, kwa sababu tu ameambiwa atafungwa na anaogopa kufungwa. Maustadhi wakipiga ile dua, ikawa yule bwana hakufanikiwa, anabadilika sasa, anasema umeona maustadhi waongo sana, mimi nimeomba dua halafu nimefungwa. Kwa jambo hili lazima utafungwa kanuniya. Taarraf ila Allahi fi rakhai yaarifka fi shidda. Kanuni inatuambia mjue Allah katika kipindi ambacho una raha, Mwenyezi Mungu atakujua kipindi ambacho wewe una nini? Una dhiki, una shida, una matatizo, una changamoto mbalimbali. Allah tabaraka wa taala na yeye atakujua.
Tukirudi katika qadhaya tarikhia, qadhiyatu tarikhia li Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam. Sayyidina Musa na yeye ulimpitia ubinadamu pale alipokuwa na neema alighafilika. Nabii Allahi Musa katika asili, ukirudi huko nyuma, alikuwa ni mtu ambaye hawezi kuongea vizuri katika ulimi wake, kama kuna kitu kitataa hivi. Sasa alikumbana na changamoto moja pale alipokuwa yupo katika umri wa utoto, alikuwa analelewa na Firaun. Siku moja akamvuta ndevu zake. Baada ya kumvuta ndevu zake, Firaun akapaniki, akaja jua huyu mtoto mbona kama atakuja kunidhuru huyu, tumchinje. Mke wake akamwambia usimchinje, huyu ni mtoto mdogo, tujaribu kumwekea maji na moto tuone atachagua kitu gani. Kweli alivyowekewa akawa anakimbilia kwenye maji, lakini Jibril akaja akaupiga mkono wa Musa ukaangukia katika makaa ya moto, akawa ameweka mdomoni hivi. Ndo asili ya kuwa Nabii Allahi Musa hawezi kuongea fasaha, ulimi wake una makosa makosa. Kilichotokea sasa, Nabii Allahi Musa akawa anasema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Akawa anaomba hizi dua, Allah akamjalia akawa kidogo unatanzuka, anapata ufasaha. Siku moja Nabii Allahi Musa amepanda katika mimbari moja min manabir, katika manabir ambazo zipo pale kwa Bani Israil, akazungumza vizuri sana speech ambayo tunasema kalimati andariyatil khurtub. Akaulizwa baada ya kumaliza hotuba yake, kwa kanda hii, kwa maeneo haya, kuna mtu anakufikia wewe katika ilmu, katika uzungumzaji? Akasema hakuna, sijaona. Hiyo ni neema ambayo Allah tabaraka wa taala amemneemesha, na yeye kama binadamu ameikosea hapo. Faghadhiba Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah akakasirika. Hina lam yarudda alilma ilayhi, pale Nabii Allahi Musa hakurudisha hina lam yarudda alilma ilayhi, pale hakurudisha ilmu, alipokuwa kurudisha ilmu kwa Allah, kutegemeza kwamba Allahu a'lamu bimuradi dhalik, Mwenyezi Mungu anajua, pengine wapo ambao wanazungumza vizuri kuliko mimi. Allah akampa mtihani, famtahanahu, kwa sababu anampenda Nabii Allahi Musa. Inna Allaha idha ahabba abdan ibtalahu liyasma tadharruahu, Mwenyezi Mungu akimpenda mja anampa mitihani ili asikie vipi atanyenyekea. Akapewa mtihani, akaambiwa hunaka shakhsun anapatikana majma al-bahrain, kuna mtu huko anapatikana sehemu ambayo zinakusanyika zinakutana bahari mbili. Ndo nani hapa? Ndo tunakipata kile kisa cha Hidhiri. Nabii Allahi Musa asili yake alikuwa na neema kidogo, ukampitia ubinadamu. Hapa utakuta tunafundishwa kwamba mwanadamu akiwa katika neema anajisahau sana, lakini Allah tabaraka wa taala, miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya achukie na aone mwanadamu ni katika viumbe ambavyo vinajisahau, na ikiwezekana pia hata milango ya taufiki katika maisha yake anaifunga, ni ile akalu naima walam yashkuru linamihi, kwamba wanadamu wanakula neema lakini hawashukuru zile neema zake, kwa sababu utakaposhukuru neema Allah atakuletea ziada, la in shakartum la azidannakum. Sasa yeye anataka akuzidishie neema, wewe haushukuru neema, Allah anapunguza. Min asbabi, miongoni mwa sababu ghalqi abawabi tawfiq, ya kufungwa milango ya tawfiq, kwamba watu wanakula neema za Allah halafu hawashukuru neema hizo. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala tumuombe atujalie ni watu ambao tunafuatilia sana vipindi vyetu, lakini tusisahau, tusighafilike tukajisahau tukawa hatushukuru neema. Tuzishukuru neema ambazo Allah tabaraka wa taala ametuneemesha, lakini hata hivyo tusighafilike tunapokuwa na neema, tumrudie Allah tabaraka wa taala. Wabillahi tawfiq wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.